Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Bwana Adam Ibrahim Kobelo. Naam.
Umesikiliza hotuba leo?
Nimeisikiliza.
Tuambie sasa maoni kuhusiana na hotuba leo, ni mafundisho gani ambayo umeweza kuyapata na umeelewa nini labda kuhusiana na hotuba leo?
Hotuba ya leo imeelezea swala la umakini, umuhimu wa kuwa na umakini katika kila jambo unalolifanya na athari za kutokuwa makini. Kitu kikubwa nilichojifunza, kwanza kile kisa tulichoelezewa kwenye hotuba cha Nabii Suleiman, mara baada ya kugundua kwamba shetani amemghilibu mpaka akatoka kwenye umakini wa kufanya ibada, basi akatubu kwa kufanya maamuzi. Kwa hiyo funzo kubwa tunalolipata, kwanza tuwe makini katika kila jambo tunalolifanya katika ibada, na pia vile vile tunapogundua kwamba umakini wetu umepumbazwa na shetani kiasi ambacho tukashindwa kutekeleza wajibu wetu, basi tutubu. Lakini lingine kubwa ni kwamba inaonyesha jinsi gani Uislamu unaelekeza umakini katika kila jambo tunalolifanya katika maisha. Tumepata mafunzo kwamba unapokuwa makini katika jambo lolote unalolifanya, basi litakuwa na mafanikio. Na pia vile vile umakini unapopungua, basi hilo jambo linakuwa halina mafanikio.
Kwa upande wako sasa, katika swala zima la umakini, halijawahi kutokea labda katika swala
Labda asiwe binadamu, kwa sababu tumeambiwa kwamba sheitani anapunguza umakini wa mwanadamu pindi anafanya ibada, basi wote tumeathirika katika hilo. Cha msingi ni kutubia tu. Kwanza cha kushauri ni kuwa makini pale tunapofanya ibada zetu, lakini pili pia vile vile kuwa makini katika kila jambo lolote tunalolifanya ili liwe na mafanikio zaidi.
unakuja na familia
Naam, niko na watoto wangu. Huyu anaitwa Bwana Ibrahim Adam Kobelo na huyu Bwana Rashid Adam.
na atueleze kidogo. Unaitwa nani?
Ibrahim Adam.
Ibrahim Adam.
Ndio.
Swala likuwaje swala?
Swala ilikuwa nzuri.
Kitu gani ambacho umeweza kujifunza leo?
Nimejifunza kwamba tukiwa tumeupoteza umakini tukiwa kwenye ibada, basi tutubu kwa kufanya uamuzi, hasa kile kisa cha Nabii Suleiman alivyopumbazwa na sheitani akasahau hadi kufanya ibada, akaamua kutubu kwa uamuzi.
Basi asante sana.